Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Naona kauli ni nyingi ambazo mmezituma, muda usio kwa mrefu nitakuwa nikizisoma, lakini kwanza kabisa tuwatambulishe wageni wetu. Tuko naye Yusuf Keitani ambaye ni mzee katika baraza la wazee wa Kalenjin na Profesa Macharia Munene ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Kwanza na nianze nawe mzee Yusuf, shukran sana kwa kuungana nasi hii leo. Hisia zako ni zipi unapoyaona yale ambayo yanaendelea katika Mlima Kenya sasa hivi?
Asante kwa kunikaribisha. Vile ninavyoona mambo yanaendelea katika Kenya, kwanza walipo Bwana Muturi alipopandishwa cheo Mlima Kenya na baraza la wazee, ilianza vuruku kidogo kwa wale ambaye wanaonelea labda wangekuwa kati ya wale ambaye wanaangaliwa pamoja, lakini kwa kawaida wazee wanaangalia mtu ambaye wanaona anaweza shika uongozi kama elder na ambaye anaweza shauriwa kwa wakati wowote. So wazee hawakukuwa na makosa hapo, sababu katika mila yetu ya kiasili ya Kiafrika wazee mara hapa huketi chini na kuangalia vile watu wao wanaweza enda mbele kivipi na wanapika msasa. Kwa hivyo sioni kama kuna makosa.
Narudi kwako muda usio kwa mrefu, nieleze ni vitu gani ambazo haswa huwa mnaangalia wakati ambapo mnamchagua mtu kuwa ndiye msemaji au ndiye kiongozi au ndiye mwamba wa kisiasa wa eneo fulani. Nije kwako Profesa, unapoangalia yale ambayo yanashuhudiwa, migawanyiko ambayo inashuhudiwa sasa hivi, hata tunaona magavana wao wenyewe pia kutoka eneo la Mlima Kenya wamegawanyika. Kuna wale ambao wanaunga mkono kutawazwa kwa Muturi, kuna wale ambao wanapinga. Wewe binafsi hisia zako za kwanza kuambatana na yale ambayo yanashuhudiwa eneo la Mlima Kenya ni zipi?
Kwanza ni jambo la kuhuzunisha, lakini si la kushangaza, maana mambo kama hutokea wakati watu fulani wanakuwa kijitafutia umaarufu, na wakati wa kujitafutia umaarufu wa kisiasa au aina ingine, lazima kuwe na mvutano, na vile kunaendelea sasa ni mvutano, watu fulani wakijaribu kutafuta nani ambaye anaweza aminika na akubalike kwa eneo kubwa la Mlima Kenya. Na wakati Spika Muturi alienda kutembelea mkoa wa Nyakabanga, alikuwa amependekezwa na kusisitizwa na watu kutoka eneo la Kiambu na Murang'a na sehemu zingine ambazo zinasemekana ni Kenya Magharibi. Kwa hivyo ni kusema katika eneo hiyo kuna watu ambao wanaamini labda Muturi anaweza kuwa kiongozi anayefaa, lakini ndani yake kuna wengine, wazee wengine ambao wanatofautiana, wanasema labda mambo hayakupelekwa kwa mwenendo ambao unafaa, na basi ndipo sawa wanajitokeza wakasema hawakuhusika na labda ingekuwa vizuri kama wangehusika. Huo msimamo wa wazee fulani au watu fulani ambao wanajiita wazee inaonekana uliwaghadhabu watu wengine Kaanza kujirudisha, uliza ni kwa nini mnaonekana kama mnapinga, kwamba ukumbuke yule aliyopelekwa huko na watu kutoka pande nyingine hakujipeleka, na basi na pande hiyo ingine kusema ni kama kusema kila mtu lazima akubali vile kikundi kimoja kimefanya. Na hii
Na kutokana na hili kumeibuka hisia nyingi sana, na labda ndio nirudi kwa Mzee Yusuf atufafanulie haswa mzee ni nani. Kwa sababu je, mzee ni mtu ambaye amekomaa kiumri? Mzee ni mtu ambaye ako na mvi, au mzee ambaye anaweza kutoa mwelekeo kwa jamii kwamba hapa ndio tunataka kuelekea kisiasa? Ni mtu wa aina gani haswa? Kwa sababu sasa hivi kumeibuka hisia kwamba jina uzee ama mzee wa jamii linatumiwa kibiashara. Unaangalia nani anatoa hundi nono zaidi, ndiye sasa huyo anatumiwa kama mzee wa kuja kutawaza mtu fulani au wa kutoa mwelekeo katika jamii. Nirudi kwako Mzee Yusuf, mzee haswa ni nani ambaye anaweza kuelekeza jamii?
Asante sana. Mzee kwa kawaida ni umri. Number one ni umri. Pia tabia. Si mzee wowote ambaye anaweza kuwekwa heshima ya kutawaza ama kutoa neno la uongozi kwa mtu fulani. Kwa hivyo umri ni kitu ya maana sana. Mzee jamii naona kama hata kama kusuluhisha kesi yeyote ambaye inakumba jamii, yeye hukaa kama impartial na anakata kesi vile inatakikana iamuliwe. Hiyo ni some of the qualities ambaye inaangaliwa mtu ya maana, na inachukua muda kwa watu wa Afrika, kwa sababu kila jamii katika Afrika wana watu aina hiyo, na inaweza teremuka chini mpaka hata wale wazee wa kijiji wale wanasaidiana na chief pia. Hapana kila mtu anaweza kuwa village elder. Ni wananchi wenyewe wanaona yule ambaye at least anaheshimika, anaweza chunga jamii, anaweza toa mwongozo mwema. Kwa hivyo hiyo sasa kwa ngazi ya chini. Alafu kuna ngazi ya juu pia kwa wale ambaye tuseme watoto wanataka tairi. Kuna wazee ambaye wanapanga wataenda kivipi, wataenda kwa nyumba ya nani, watoto watapangwa kivipi. Kwa hivyo hiyo ni daraja sasa kwa culture. Kuna wale ambaye wanasimamia hiyo upande. Alafu sasa kuna wale ambaye ulikuwa unasema kufika kiwango ya kutambua kutafuta uongozi sasa ya jamii kubwa kama ile ya Gema sasa ya Mount Kenya, sababu ni Gema, Wagikuyu, Waembu, Meru na Embu. Kwa hivyo ikishafika kiwango kama hiyo, ni wazee wa kutoka tabaka mbalimbali kwa hizo tatu ndio sasa wanaketi chini na kuangalia nani anaweza rithi uongozi, labda yule ambaye ako sasa akistaafu. Kwa hivyo wazee wanaangalia mambo mengi kwa huyo candidate, ako mtu aina gani, amefanya nini, ni mtu wa haki ama ni mtu ambaye anaweza wacha wananchi down wakati fulani. Kwa hivyo wazee hawana makosa, na kwa wale ambayo wanasema wanalipwa, hiyo ni nakataa kuamini ya kwamba wazee wanalipwa.
Profesa, umesikia Mzee Yusuf amesema kwamba hakuna mzee anayelipwa, ni uongo, na ametutajia baadhi ya sifa ambazo zinaangaliwa kwa mtu kutambuliwa kama mzee. Je, unapoangalia historia, mahali ambapo tumetoka kihistoria katika siasa za humo nchini, nafasi ya wazee imekuwa vipi? Na tunapoangalia wazee wa sasa Wana sifa ambazo mzee Yusuf ametutajia kweli, ama ni huwa wanachaguliwa katika misingi gani ndio mtu aseme kwamba ni kundi fulani la wazee ambalo litamtawaza mtu fulani au litatuambia mwelekeo wa kisiasa?
Asante. Wacha kwanza nikubaliane na mzee Yusuf. Mzee ni mtu ambaye amekomaa na ana maarifa kwa sababu ameona mengi, na ikiwa ameona mengi, kuna mambo fulani hawezi fanya ikiwa yeye ni mzee, na lolote analotenda wengine wanaangalia na wanaona hiyo ni tendo la heshima, kwa hivyo hiyo ni sawa. Na hivyo ndivyo kulikuwa zamani, na watu wengi walikuwa wakifuata huo mtindo, lakini kumetokea hivi majuzi, saa zingine kuna wazee wa kukodishwa au watu wanakondishwa alafu wanajiita wazee, na ndio tunaona migawanyiko. Maana sasa hata kujulikani ni nani amekondishwa au amepewa kitu fulani afanye jambo fulani, sasa haijulikani. Na ukiangalia saa hii mivutano ambayo iko, saa zingine labda ni ile mashindano ya uongozi au labda watu wengine, na ikiwa ni hivyo basi unaona vile tulikuwa tunasema ati mzee ni mtu ambaye amekomaa na ana maarifa na ujuzi kwa sababu ameona mengi. Ikiwa hayo maarifa hayatumiki wakati huu, ndio unapata mgawanyiko, alafu unajiuliza kwa nini kuna mgawanyiko kati ya watu ambao wanasemekana ni wazee. Na jambo la muhimu hapo ni kutatua ukweli uko wapi, maana tukubali ati kuna mgawanyiko wa watu ambao wanasemekana ni wazee, na ukiwaangalia huwezi sema sasa hawa ndio halali na wengine ndio haramia. Sawa, ni wazee gani halali na ni gani haramia? Na saa kama kuna jambo kama hilo, kwa saa labda kunaonekana kuna mgawanyiko kati ya watu jamii nyingi, maana ishakuwa kama ni biashara, watu tukiitwa kiongozi basi unasemekana wewe unatajirika upesi sana.
Naam.
Na vizuri hasa kwa kiongozi kujitokeza, niseme hivi, kujitokeza wakati shida imeingia na wakati wake umefika, alafu mtu fulani anajitokeza kwa ukweli, alafu anaonyesha wengine njia, tutatue hii shida kwa njia hii, tujaribu hivi na hivi, na watu wanakubali, basi hiyo ndio inakuwa kiongozi.
Naam. Aya. Naam. Hebu shikilia. Aya, shikilia hapo tuingie madukani. Naona jumbe za Wakenya ni nyingi sana, tutakuwa tukizisoma. Wewe binafsi unadhani kuna nafasi ya wazee katika siasa za humo nchini au wana usemi katika siasa za humo nchini, na unadhani kuna haja ya kuwa na wale miamba wa kisiasa ambao tunaambiwa kwamba mtu fulani ndiye mwamba wa eneo fulani? Je, wewe unadhani bado kuna nafasi ya miamba wa kisiasa katika siasa za humo nchini? Tunarudi muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.